Taifa la China limesema kuwa picha za vifo vya raia katika mji wa Bucha katika taifa la Ukraine zinatatiza sana, lakini ikaongeza kuwa hakupaswi kulaumiwa upande wowote hadi ukweli ujulikane. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Zhao Lijian, amewaambia waandishi wa habari kuwa ukweli kamili juu ya mauaji unapaswa kuwekwa wazi kwanza. Ripoti na picha za vifo vya raia mjini Bucha zinasikitisha sana. Ukweli na hali kamili vinapaswa kuwekwa wazi. Masuala ya kiutu hayapaswi kutiwa siasa. Tuhuma zozote zinapaswa kuegemezwa katika ukweli. Kabla ya kutolewa kwa matokeo ya uchunguzi, pande zote zinapaswa kujizuia ili kuepuka kutotoa tuhuma zisizokuwa na msingi. Matamshi ya Zhao yanalingana na yale ya balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Zhang Jun, ambaye awali alitoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi na kuzielezea pia ripoti na picha za vifo vya raia katika mji wa Bucha kuwa ni za kutatiza sana. China imetoa wito wa mazungumzo huku ikisita kuikosoa Urusi na inapinga vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi na inashutumu Marekani na NATO inachochea mzozo kwa kuipa silaha Ukraine. Wakati huo huo, mshauri mkuu wa Rais Joe Biden wa masuala ya kiuchumi amesema kuwa Marekani ilionya India dhidi ya kushirikiana kwa karibu na Urusi kufuatia uvamizi wa Ukraine. Amesema kwamba ujumbe wa Marekani kwa serikali ya India ni kwamba gharama na matokeo kwao ya kuhamia katika upatanishi wa kimkakati ulio wazi zaidi na Urusi itakuwa ni muhimu na ya muda mrefu. Mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Uchumi la White House, Brian Deese, amewaambia waandishi wa habari siku ya Jumatano. Amesema kwamba kwa hakika kuna maeneo ambayo wamekatishwa tamaa na maamuzi ya China na India katika muktadha wa uvamizi, na kusema kuwa India imekataa kuweka vikwazo dhidi ya Urusi kama nchi nyingine zilivyofanya. Nchi hiyo ambayo Marekani inaiona kuwa ni kinzani dhidi ya uwezo wa China katika bara la Asia ndiyo nchi ambayo inayoagiza zaidi silaha za Urusi kutoka nje ya nchi, kwa mujibu wa Bloomberg. Hii inakuja mara baada ya naibu mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Dalip Sai kufanya ziara rasmi nchini India katika wiki iliyopita. Mimi ni Harith Jaha.